Kutambulishwa rasmi na kupewa mkataba wa mwaka mmoja. Sio huyo tu, yupo hapa pia Musa Camara ambaye alihusishwa sana kuondoka Msimbazi, mpaka sasa wanasema ameongeza mkataba wa miaka 2. Lakini pia Simba mpaka sasa haijafikia mwafaka wote wa kumalizana na Leonel ama Leo Ateba Mbida. Taarifa za Shomari Kapombe kwako ni za kufurahisha, ukiachana na pacha yake kuondoka, lakini yeye kasalia na mkataba mwaka mmoja unamtosha pale Msimbazi kwa mahitaji ya wote wawili, yeye lakini pia timu.
Kwanza unajua bwana, swala la kuondoka kwa Mohamed Hussein, viongozi wa Simba unajua mwanzoni hivi karibuni walimwacha Valentin Nouma ambaye at least alionyesha anaweza akawa backup sahihi ya Mohamed Hussein, lakini uongozi uliamua kumwacha Valentin Nouma kwa sababu waliamini Mohamed Hussein atabaki klabuni, lakini bahati mbaya kwa upande wao mambo yalikwenda tofauti. Wakaja kushindwana na Mohamed Hussein mwishoni sana. Kwa hiyo club ikaondokewa na wachezaji wawili ambao Valentin Nouma alikuwa anapata nafasi na kuna michezo ambayo alianza, lakini mara nyingi alikuwa anaingia substitution ya Mohamed Hussein. Kwa hiyo katika ule upande kiukweli naamini utakuwa umewavuruga sana uongozi wa klabu ya Simba, hasa kwa kuondokewa na wachezaji wote wawili ambaye Nouma walimuondoa kwa matakwa yao wakiamini kwamba Mohamed Hussein atabaki, lakini alivyoondoka naamini itakuwa imewavuruga. Kwa Shomari ni legend wa club, ni mchezaji senior ambaye amekuwepo Simba kwa muda mrefu na performance yake imekuwa bora sana katika lile eneo, na kuondoka kwa Mohamed Hussein safari hii Simba wanabaki wachezaji wakongwe wawili, anabaki Muzamiru Yasin pamoja na Shomari Kapombe. Kwa hiyo Shomari akiwepo kwenye timu ina faida kubwa sana ndani ya pitch. Ni mchezaji ambaye ana mchango timu ambapo inashambulia, timu ambapo inazuia, amekuwa na energy kubwa kwenye kukaba, lakini kuidrive timu kwenda mbele. Msimu uliopita amekuwa na assist 3 na mabao 3, lakini alikuwa zaidi hatari kwenye eneo la mpinzani. Namna ambavyo anakaa na mpira ndani ya 18. Angalia kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania, Simba walipata penati kupitia yeye. Kwenye mchezo dhidi ya Namungo, Simba walipata penati kupitia yeye. Kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa, Simba walipata penati kupitia yeye. Kwa hiyo ni mchezaji muhimu sana ndani ya pitch. Nje ya pitch, ni mchezaji ambaye anaweza akawa na sauti kwa wachezaji wenzie ndani ya dressing room, lakini pia hata mazoezini. Wachezaji wanaweza wakawa wako out of mood, wachezaji wanaweza wakawa wamepoteza confidence, lakini ukubwa wake yeye kama mchezaji senior anaweza akawa na mchango mkubwa sana kwa wachezaji. Kwa hiyo kubaki kwa Shomari Kapombe ni faida kubwa kwa upande wa klabu ya Simba kwa sababu ya umuhimu wake ndani na nje ya uwanja.
Sawa sawa. Musa Camara tetesi zinasema kwamba ameongeza mkataba wa miaka 2 pale Msimbazi.
Kwa Camara pia ni karata nzuri ambayo Simba wameicheza licha ya mapungufu mengi ambayo yameonekana kwake yeye. Ni goalkeeper ambaye anakaa off position mara nyingi na ana concede magoli ya mbali, lakini ni goalkeeper ambaye amekuwa na ubora mkubwa. Amepata clean sheet nyingi kwenye ligi, lakini amekuwa ni goalkeeper ambaye ana footwork nzuri na ni goalkeeper ambaye amecheza mechi zote kwa upande wa klabu ya Simba kwenye ligi. Kwenye michuano ya shirikisho pia ni goalkeeper ambaye alikuwa na msaada. Angalia kwenye hatua ya robo finali dhidi ya Al Masry aliokoa mikwaju ya penati pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo licha ya mapungufu yake, lakini mwisho wa siku ni goalkeeper mzuri na ndiye goalkeeper namba 1 wa national team ya Guinea. Kwa hiyo kubaki kwenye klabu ya Simba ni faida kwao, lakini usajili mzuri ni kubaki na wachezaji wako wazuri ambao msimu uliopita walikuwa na performance nzuri. Kwa hiyo kwenye kujenga timu unaanza kujenga na wachezaji wako wale wazuri ambao walikuwepo tangu msimu uliopita. Kwa hiyo hiyo ni karata nzuri ambayo Simba wameicheza. Kwanza wamembakisha golikipa wao mzuri, wamembakisha Shomari Kapombe ambaye ni beki wao mzuri. Kwa hiyo pale ambapo wanaanza kujenga timu, eneo la goalkeeping hawaliwazi tena, eneo la fullback ya kulia wanakuwa hawaliwazi tena. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri kuelekea ujenzi wa timu ya msimu ujao kwa upande wa Simba.
Sawa sawa. Leo Ateba Chisano ana bado Ateba kusalia pale Msimbazi. Pengine ni muda sahihi wa Simba kuachana na Leo Ateba ama ana nafasi bado Msimbazi?
Mimi kwa maoni yangu Ateba Akiachwa akibaki yote sawa tu. Nategemea tu Simba watamsajili mchezaji wa aina gani kwenye ile eneo. Ila kama anabaki yeye, maana yake lazima awe na mchezaji mwingine ambaye anakuja kucheza kwenye hilo eneo, kwa sababu yeye peke yake Leonel Ateba hatoshi. Kwangu mimi naamini ni mchezaji ambaye anatakiwa kuwa mshindani kama atabaki kwenye kikosi msimu ujao aongeze kiwango cha kushindana. Lakini kama ataondoka Simba sasa wajue wanamleta mchezaji wa aina gani ambaye anakuja kwenye lile eneo la Leonel Ateba. Lakini mchezaji ambaye kwangu mimi Simba ikitokea wamemwacha, wamembakisha, yote kwangu mimi naona sawa. Ni mchezaji wa kawaida, sio mchezaji mbaya, ni mchezaji wa kawaida, lakini daraja lake sioni kama linaweza kuwapeleka Simba wanapopafikiria kwenda kwa sasa. Mimi kilio changu kwa Simba, wanasajili wachezaji ambao hawaendani wakati mwingine na mahitaji ambayo wao wanayataka. Hauwezi ku-aim kushinda mechi ucheze nusu fainali ya ligi ya mabingwa kama una mchezaji wa aina ile kama Leonel Ateba, mchezaji kama hawa ambao wamewaacha wengi. Ni inakupa picha Simba inawezekana wamezinduka wakagundua kwamba tuna kundi kubwa la wachezaji ambao hawastahili kuwa kwenye klabu yetu kwa sababu hawaendani na tunapotaka kwenda. Kwa hivyo sasa hivi kwenye usajili wanatakiwa wasajili wachezaji ambao wanawaona wanaweza kuja kuyatimiza malengo walionayo. Simba ana malengo ya kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa msimu unaokuja, lakini katika usajili wake atakaofanya ndio utakaoonyesha kwamba yes, Simba amesajili ili acheze nusu fainali ya ligi ya mabingwa au amesajili aendelee kupiga mark time robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo mimi naamini Simba kumwacha Ateba inawezekana ukawa uamuzi mzuri iwapo tu wataleta mchezaji mwingine mwenye uwezo kuliko Ateba. Lakini kama wanambakisha, maana yake pale yuko Dese Mukwala, wachague mchezaji upi kati ya hao wawili anaondoka ili walete striker mwingine mwenye uwezo kuliko wale wote wawili. Yaani Ateba abaki aondoke, lakini Simba bado inahitaji mshambuliaji mwingine ambaye ana uwezo kuliko Ateba, kuliko Dese Mukwala.
Sawa, Camara.
Mimi goalkeeper wakimbakisha Simba watakuwa wamefanya vizuri. Mimi siwashauri Simba kumwacha Musa Pinpin Camara. Musa Pinpin Camara ni goalkeeper mzuri ambaye anafanya makosa yanayorekebishika. Kwangu mimi mchezaji ambaye unaweza ukasema huyu hanifai, labda kama makosa anayoyafanya hayafundishiki, hayarekebishiki. Kwa mfano, kwenye mpira wa miguu tuna makosa makubwa ya aina mbili. Kwa mfano kwenye eneo la goalkeeping pia kuna learning mistakes na performance mistakes. Learning mistakes ni makosa ambayo mchezaji anayafanya na ili aweze kuyarekebisha ni lazima ajifunze, afundishwe ili arekebishe. Alafu kuna performance mistakes. Performance mistakes ni makosa ambayo yanatokana na mchezaji siku hiyo labda hayuko on form au tu anakosa shabaha ya kulenga mpira uingie kwenye goli, lakini haimaanishi hana uwezo wa kufunga mpaka ajifunze. Kwa hiyo ukimtazama Musa Pinpin Camara kwenye haya makosa aina mbili, mimi namuongeza kwenye performance mistakes. Makosa anayofanya Camara sio kwamba hajui alitakiwa afanye nini, ila tu imetokea ameshindwa kufanya vizuri, labda akapoteza concentration au siku hiyo hayuko on form, lakini uhalisia Camara hana makosa ambayo yanamhitaji arudi akae aanze kufundishwa. Makosa kama ambayo yanamfanya mchezaji afundishwe ili aweze kuyarekebisha ni makosa ambayo hata unaona kwenye mechi hiyo inatokea mwalimu analazimika kufanya mabadiliko hata kama kipindi cha kwanza, kwa sababu anajua huyu mchezaji nikiendelea kumwacha ataendelea kukosea tu, hataweza kurekebisha mpaka afundishwe. Lakini makosa ya Musa Pinpin Camara ni makosa yanayorekebishika, na kwa Afrika kwa sasa ni miongoni mwa magolikipa 10 bora. Musa Pinpin Camara siwezi kumweka nje ya 10 bora kwa magolikipa wanaocheza ligi za wa mpira wa hizi klabu. Mpira unaweza ukakuta wanaujua lakini hawaufahamu kama wachezaji.
Yeah.
Wewe huwezi ukamrudisha golikipa kwao kwa sababu eti amekosea. Si ndio golikipa huyo aliyofanya Simba ikamtoa Al Masry kwenye mashindano ya kombe la shirikisho.
Yeah.
Ila akikosea siku ya Yanga wanamuita mara tatu. Siku akipatia kama siku ya Al Masry humkumbuki. Ikitokea siku amekosea tena, mnamuona anakosea kwa makusudi. Lazima ifike wakati viongozi ambao wamewahi kuongoza mpira tena kwa miaka mingi kama alivyo Crescentius Magori na wengine wa kalba kama ya Magori, wanatakiwa wajue mpira ni mchezo ambao unaruhusu watu kukosea, isipokuwa mchezaji anakosea kwa namna gani.
Aidha anakosea kwa sababu anatakiwa ajifunze ili arekebishe kosa, au anakosea siku hiyo kwa sababu tu performance yake imeathiriwa na mchezaji kukosa concentration kwa mfano. Kwa hiyo kwangu mimi viongozi wa mpira wakati mwingine waache wachezaji, mpira ndio hivyo ulivyo, unaruhusu mtu akosee, arekebishe ili siku nyingine awe bora zaidi.
Kwa kumalizia, taarifa zimesambaa kwamba Jonathan Sowah, Simba wanataka kufanya naye kazi.
Ubora wa Jonathan Sowah ni mkubwa kuliko Ateba na ule Dese Mukwala. Simba kama watampata Jonathan Sowah watakuwa mchezaji mzuri sana, kwa sababu kiuhalisia mimi kwangu naamini Jonathan Sowah ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa kwa maana ya kipaji kuliko Mukwala, kuliko Ateba. Yaani Jonathan Sowah sihitaji kumuelezea sana ili kuwaeleza watu waamini kwamba Jonathan Sowah mchezaji mzuri.
Yeah, lakini ni saini nzuri kwa Simba.
Yeye ni signing nzuri kwa Simba kama watampata, na nafikiri matatizo mengine ya nidhamu ni mambo ambayo wanaweza wakamtengeneza mchezaji akakaa sawa. Maana hiyo kwangu mimi ndo changamoto yangu kwa Jonathan Sowah, nidhamu tu, lakini kwa kiwango talanta Ateba na mwenzake Dese Mukwala wanasubiri.